Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya sasa umesema kuwa kuna ushahidi wa kutosha kuthibitisha kwamba matokeo ya uchaguzi wa urais wa tarehe 9 mwezi huu hayaafiki maazimio ya wananchi. Mgombea mwenza katika muungano huo Martha Karua amesema kuwa haki na amani huandamana ili kuleta ustawi katika nchi. Akizungumza mjini Kirinyaga, Karua alisema kuwa mahakama ya juu ina jukumu la kutathmini matokeo ya uchaguzi wa urais yaliyotangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Karua wakati huo huo aliwahimiza Wakenya wadumishe utulivu na amani huku muungano wa Azimio ukianza mchakato wa kikatiba wa kuelekea mahakamani kuhusiana na uchaguzi huo uliokamilika hivi punde.
The country deserves justice and peace. And our national anthem, we sing, "Justice be our shield and defender." Yani, haki iwe ngao na mlinzi. Lazima tupate haki, na haki ikiamuliwa na koti, hiyo ni ya mwisho. Hata kama hukubali kwa roho yako, lazima tutulie na tukubali uamuzi wa mwisho wa koti. Mumeamua, lakini koti itaamua kama mahesabu imeingiana au ni mahesabu ya bandia. Kwa hivyo tuwe na utulivu, na vile tumeungana hapa bila kuulizana wewe ni wa chama gani, wewe ulipigia nani kura, tuendelee na maisha vile tunaendelea na maisha tukingojea, na hiyo ndio inatakikana kwetu. Ni haki tunatafuta,